الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيتها الأخوات الفاضلات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تبارك وتعالى بالنعم الظاهرة والباطنة. فمن النعم الظاهرة نعمة الأمن والسلام والخير، ومن النعم التي لا نعرفها بل الله يعرفها. وكذلك من النعم نعمة الإسلام ونعمة السنة على منهج سلف الأمة رضوان الله تعالى عليهم. ونحن اليوم في محاضرة ماتعة، محاضرة شهرية في مركز أم بلال ومسجد جامع النهار العميري، حرس الله بانيها والقائمين عليها قدام شيخنا الفاضل فضيلة الشيخ المربي أبا بلال عثمان بن نعمان حفظه الله تعالى. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake za wazi na neema zake ambazo kwamba zimefichikana, neema ya iman, neema ya aman, neema ya Uislamu, neema ya sunna ala manhaji salafi al-umma. Na leo tukiwa katika muhadhara wa mwezi katika Masjid Jami' an-Nahar na Markaz Ummi Bilal, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi wa jenzi wa markaz kama vile hii na wasimamizi wa markazi kama vile hii, tukimtanguliza shekhe wetu mbora na mlezi wetu Fadilat Sheikh Aba Bilal Uthman ibn Na'man hafidhahu Allah ta'ala wa baraka fihi wa nafa'a bihi al-Islam wal muslimin. Fursa ya leo kukutana nanyi mama zangu na dada zangu wapendwa, tutakuwa chini ya muhadhara ambao utakuwa na unwani hakadha kanat nisaa as-salaf, hivi ndivyo walivyokuwa wanawake wema waliotangulia. Tutazungumza katika muhadhara kama vile huu ambao madhumuni yake kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba tunamwamsha mwanamke wa leo aweze kurudi katika nahji na katika mfumo wa sawa wa Qur'ani na Sunna, aishi maisha ya dini, maisha ambayo yarda Allah tabaraka wa taala wa yardaha rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, maisha anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala na maisha ambayo kwamba anayaridhia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukisoma sira za salafu salih kisha tufanye muqarana baina ya as-salaf na baina yetu sisi khalaf, tuone uwazi na farqu shasi' iliyoko baina ya safu hizi mbili. Tutaweza kufanya mahesabu ya nafsi zetu na kutizama ni wapi ambapo kwamba alikuwa tumkosea na wapi ambapo kwamba alikuwa tuko na mapungufu na wapi ambapo kwamba yafaa tuongeze juhudi ili Allah subhanahu wa ta'ala.
Ayubarika fi masiratina hadha, na tutapokutana naye tukutane naye wa huwa radin anna. Ayatuha al-akhawat al-fadilat, inna nadratan mutafahhisatan fi at-tarikh, ama idha nadharta nadratan mutafahhisatan fi at-tarikh sayadhharu laki farqun shasi'un baina himmati nisa'i as-salaf wama alayhi nisa'u hadha al-'asr illa man rahima Allah. Kwa yule ambaye kwamba atatizama mtizamo ambao kwamba uko makini sana, mtizamo wa imani na mtizamo wa kuzingatia vizuri masala, atabainikiwa tofauti kubwa sana iliyoko baina ya himma waliokuwa nayo wanawake wa salaf, wanawake wema waliotangulia, na yale ambayo kwamba wako nayo wanawake wa leo. Laqad daraba nisa'u almuslimina fi alqurun almadiyah arwa' al-amthila ala uluwi alhimmati wa shumukhiha. Wanawake waliotangulia wa Kiislamu walitoa mfano mkubwa sana juu ya uluwi alhimma, himma iliyokuwa juu na himma ambayo kwamba imekita vizuri, shamikha. Wasajjalna au wasajjalna lilabtal au wasajjalna lilajyal butulatin ra'i'a, na wanawake wema waliotangulia waliweka rekodi katika generation hizi ambazo kwamba tuko nazo leo, rekodi ya ushujaa ambao kwamba ulikuwa wa khayali sana. La yabrah nisa'u hadha al-asr idha qara'naha, inafikia wakati kwamba mwanamke wa leo akisoma namna ambavyo kwamba walikuwa wanawake wa zamani, yatakhayalnaha darban min dhurub al-khayal, aweza kuona kana kwamba hivi visa vya wanawake waliopita ni visa vya khayali, la thabata laha, ni visa ambavyo kwamba havina uthibitisho wowote kutokamana na tofauti iliyoko baina yetu na baina ya wanawake wa salaf rahmatullahi ta'ala alayhim. Kama sio kuthubutu adilla zilizokuwa zikieleza juu ya butulat za wanawake wa Kiislamu, pengine mwanamke wa leo asiweze kusadikisha. Lakini wanawake kama vile hao wema waliotangulia, laqad ja'alna min hayatihinna qudwatan lilajyal, walijalia katika maisha yao wawe ni qudwa, ni kiegezo kwa generation ambazo kwamba zitakuja baada yao. Walikuwa ni kiegezo ama ni sehemu ya kuigwa wanawake hao wa salaf fi ibada, katika upande wa ibada. Kaifa kanat nisaa salaf, vipi walikuwa wanawake wa salaf fi janib al-ibada wal jihad, na katika janib ya mapigano wanawake wa Kiislamu waliotangulia vipi walikuwa. Wa fi siyam, na kadhalika kaifa kanat nisaa salaf fi siyam, katika ibada ya saum wal qiyam, na vipi walikuwa katika ibada ya kusimama na kusali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin wa fi talab al-ilm, na kaifa kanat nisaa salaf katika kutafuta ilmu watarbiya, na vipi walikuwa nisaa salaf fi tarbiya, katika malezi ya watoto wao, wad'wa, na vipi walikuwa wanalingania nisaa salaf, na ipi ilikuwa juhudi yao katika kueneza da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, da'wat al-haq ala fahmi salaf al-umma. Kaifa kanat juhuduhunna fi ad-da'wa wat-tadhhiya min ajli dinillah, na kadhalika kujitolea kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa fi hadhihi almuhadhara, katika muhadhara kama vile huu biidhnillah, nasta'ridu namadhijan qayyima min ahwali nisa'i salaf la'alla Allah yuhyi bidhalika al-iman fi qulubi nisaina fatadhubba nufusuhunna hadhihi alfawaid. Na sisi katika muhadhara kama vile wa leo tutaweza kuelezea namadhiji, mifano kwa wanawake hawa wa salaf, vipi walikuwa. Pengine wanawake wetu wa leo yawezekana wakastafidi na yakiwezekana wakapata faida ambazo kwamba zitawasaidia wao katika maisha yao na kuweza kurudisha izza yao na tamkin kama kanat nisaa as-salaf. Ayatuha almar'a almuslima, ewe mwanamke wa Kiislamu, jambo la kwanza ili ujue karama na nafasi ya mwanamke na kaifa kanat nisaa salaf, mfano wa kwanza tunaoanza nao ambao kwamba unaweza ukaamsha himma yako, elewa ya kwamba awwalu man aslama imraa, mtu wa kwanza ambaye kwamba alisilimu, mtu wa kwanza kukubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kanat imraa, alikuwa ni mwanamke. Utajiuliza masala sasa, wewe wanawake wa leo jinsi walivyokuwa mbali na dini, ilhali mwanamke wa kwanza ama binadamu wa kwanza kukubali Uislamu kanat imraa, alikuwa ni mwanamke. Lamma auha Allahu jalla wa ala ila nabiyihi bid-da'wati wat-tabligh عرض أمره على زوجته الطاهرة أم القاسم خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها، فما كان منها إلا أن خفق قلبها للدين واستجاب حسها وشعورها بصدق ويقين لسيد الأنبياء والمرسلين. قال الإمام عز الدين بن الأثير رحمه الله: خديجة أول من أسلم بإجماع المسلمين. Allah tabaraka wa taala alipoteremsha wahi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kumwamrisha kufikisha da'wa kama vile hii da'watul haq, alikwenda kumpelekea Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha na kumweleza yale ambayo kwamba yalimkuta ama yamemkuta katika mambo mazito ya da'wa na mambo mazito ya kujiwa na Jibril akiwa mtume wetu alayhi salatu wassalam fi ghairi Hira, katika kisa mashuhuri لما كان رسول الله يتحنث ويتعبد في غار حراء إذ جاءه جبريل عليه السلام فقال له اقرأ، فقال ما أنا بقارئ، فقال له اقرأ، فقال ما أنا بقارئ، فقال له اقرأ، فقال ما أنا بقارئ، فضمن ثلاثا ثم قال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Allah subhanahu wa ta'ala kumteremshia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kumpatia utume pale alipokuwa katika Jabal Hira akiwa yataabad, akajiwa na Jibril akiwa katika sura yake, Jibril akiwa katika uhalisia wake wa ujibril, akimwendea Mtume alayhi salatu wassalam katika makana akiwa ni khalia, amejiweka uzla na watu kwa ajili ya ibada. Jibril aje amwambia iqra ya Muhammad, soma ewe Muhammad. Muhammad kana ummiyan la ya'rifu alqira'ata wala alkitaba, la ya'rifu alqira'a wala alkitaba. Mtume wetu alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Jibril aje amwambia soma, sema ma ana biqari. Jibril akambana Mtume alayhi salatu wassalam. Mara pili amwambia iqra, faqala ma ana biqari. Mtume alayhi salatu wassalam akambana kadhalika mara ya pili. Jibril akambana mara ya pili Mtume alayhi salatu wassalam, amwambia mara ya tatu iqra, bima ana biqari, kisha akamsomea iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume alayhi salatu wassalam akatoka wa huwa khaif, ameona kiumbe cha ajabu hakuwahi kukiona. Aenda kumwelezea mkewe Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Bi Khadija amchukua Mtume alayhi salatu wassalam ampeleka kwa mmoja katika ruhban Waraka ibn Nawfal ambaye alikuwa ni ndugu yake Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, akampeleka Mtume alayhi salatu wassalam kwa huyo rahib, na rahib akamwambia kwamba dhaka an-namus al-akbar, ambayo anawajia mitume wa Allah, huyo ni namus, akikusudia Jibril. Na Bi Khadija akawa ndio mwanzo kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam. Imam Izzuddin ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala sema Khadijatu awwalu man aslama biijma'i al-muslimin, Khadija ndiyo binadamu wa kwanza kusilimu kwa wanawake wa Kiislamu ama kwa umma wa Kiislamu kwa ijma' ya ulama. Falam ta'ba radiyallahu ta'ala anha bima qad yanalaha min al-mushrikin, فكانت خير نصير وظهير للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فكانت تسانده وتؤيده بمالها ونفسها وما تملك، لذلك كانت لها مكانة في قلب رسول الله لا تعدلها مكانة سائر أمهات المؤمنين. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akamwamini Mtume alayhi salatu wassalam na hakujali juu ya yale ambayo kwamba pengine yangemsibu kutoka kwa Makuraish na kutoka kwa kufar. Fakanat khaira nasirin, akawa Bi Khadija ndiyo mwanamke ambaye kwamba bora, ndiyo mbora wa kumnusuru Mtume alayhi salatu wassalam, na akawa ni mtu ambaye kwamba yomsaidia Mtume alayhi salatu wassalam na ampatia support bimaliha, kupitia mali yake, wa nafsiha, na kupitia nafsi yake, wa maliha, na kupitia mali zake, na vyote ambavyo kwamba Bi Khadija alikuwa akivimiliki. Sarafaha li rasulillah nusratan lidinillah wa nusratan litawhid wa nusratan lisharia. Bi Khadija akatoa mali yake, akatoa muda wake, akatoa vile vitu ambavyo kwamba anavimiliki kwa lengo la kumnusuru Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu ni mwanamke, hadhihi imraa. Na ndio maana Bi Khadija akapata nafasi kubwa sana kwa wanawake wa Mtume alayhi salatu wassalam, nafasi ambayo kwamba wanawake wengine wote hawakuwa nayo. فعن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذكر خديجة أثنى فأحسن الثناء. قال: فغرت يوما فقلت: ما أكثر ما تذكر حمراء الشدقين، قد أبدلك الله خيرا منها. فقال رسول الله: أبدلني الله خيرا منها، قد آمنت بي إذ كفر بي الناس، وصدقتني إذ كذبني الناس، وواستني بمالها إذ حرمني الناس، ورزقني الله أولادها وحرمني أولاد الناس. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha asema Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimtaja Bi Khadija, yumtaja vizuri, ahsana thana, anamsifia vizuri Bi Khadija. Bi Aisha sema faghirtu yawman, siku moja nikapatwa na wivu. Wanawake kawaida yao kuwa na wivu, aona mwanamke mwenzie asifiwa mbele yake, moyo wake ukaingia kitu, akasikia wivu kiasi. Asema faghirtu yawman, nikapata wivu siku moja. Faqultu, nikazungumza maneno haya baada ya kuona wivu Mtume kile akimtaja Bi Khadija. Faqala faghirtu yawman faqultu ma akthara ma tadhkur hamraa ash-shadqain ya Rasul Allah, mbona wakithirisha sana kumtaja huyu bibi kizee huyu, bibi kizee ambao hata meno yake yameanguka, hana tena meno bana, wamtaja sana ilhali umetuoa sisi tukiwa bado vibinti vidogo. Mbona wahangaika na huyu mzee umemuoa akiwa mzee, mbona ya Rasulullah? Mtume akimtaja habibu wake, habibati wake Bi Khadija ummul mu'minin, na huyu mke wa Mtume Bi Aisha akaona wivu, na hii inaonyesha kwamba wivu uko, wala si dhambi mwanamke kuona wivu, hadha adi. Hiyo ndio khuluq ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Baada al-ghira hiya al-hub, ghira ndio upendo wa kweli.
Bi Aisha akaona wivu, akazungumza maneno haya, sema Mtume akithirisha sana kumtaja kibibi, kibibi kizee huyu, kinyanya, ha? Kinzeeka sana, wakitaja tu wakitaja tu, utakukiacha ukisahau, kishakufa ba tuko sisi vibinti vidogo vidogo pembeni yako ya Rasulullah. Sikiza majawabu ya Mtume alayhi salatu wassalam, akimtaja awwalu imra'atin aslam, awwalu man aman, mtu wa kwanza kuamini. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, Bi Aisha sema ma akthara ma tadhkur hamraa ash-shiqqain qad abdalaka Allahu khayran minha, Allah mkupatia badali ya Rasulullah, kukupatia wanawake wengine tofauti na yeye, badali nzuri Allah tabaraka wa taala ankupatia. Mtume alayhi salatu wassalam majawabu yake akawa sema abdalani Allahu khairan minha. Bi Aisha wataka kusema kwamba Mtume Allah amempatia badali bora kuliko yeye. Wajua Bibi Khadija alipokuwa, qad amanat bi idh kafara bi an-nas, Bi Khadija aliniamini mimi pale watu waliponikufuru. Wasaddaqatni idh kadhabani an-nas, na alinisadikisha mimi Bi Khadija pale waliponikadhibisha watu. Wawasatni bimaliha idh haramani an-nas, na alinipatia muwasa, aliniliwaza kupitia mali yake pale watu waliponinyima mali zao. Warazakani Allahu auladaha wa haramani aulad an-nas, lakini Allah kadhalik aliniruzuku watoto kupitia Bi Khadija na akaniharamishia watoto wa watu, sikupata mtoto mwingine tena baada ya Bi Khadija. Na Mtume alayhi salatu wasalam alizaa kwa Bi Khadija peke yake, wanawake wengine wote hawakumzalia Mtume alayhi salatu wasalam. Hii ni sharaf na makana ambayo kwamba alipata Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Haya maneno anayataja azawj, akimsifia zauja ambaye kwamba kanat manaratan lilhuda wa kanat sanadan wa da'amatan tansuru din Allah wa tansur kitab Allah wa tansur rasul Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Haya maneno anayataja Mtume akitetea nafasi ya Bi Khadija mke wake ambaye kwamba alimsaidia kunusuru Uislamu na kunusuru sunna na kunusuru dini ya Uislamu na kunusuru yani da'wa ya tauhidi mpaka ikaendelea. Lidhalika mwanamke wa Kiislamu chukua qudwa kwa Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, kwa sababu hadithi hii yadullu ala makanatiha fi qalbi rasulillah, inajulisha juu ya makana ya Bi Khadija kwa Mtume alayhi salatu wassalam na kwa yale ambayo kwamba aliyasimamia Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha kuhakikisha kwamba Uislamu uenda mbele, na kadhalika ala tadhhiya al-kabira, yale matoleleo alivyojitolelea Bi Khadija, kujitolelea kulikokuwa kukubwa, allati qaddamatha imanan billahi wa rasulih, fakana an basharaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi baitin fi baiti aljanna min qasabin la sakhba fihi wala nasab. Kutokamana na haya Mtume alayhi salatu wasallam akambashiria Bi Khadija pepo, nyumba peponi ambayo kwamba haina fujo wala haina makelele, nyumba inatokana na lulu, kutokamana na nafasi yake Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Ukhti almu'mina, laqad kanat Khadija radhiallahu ta'ala anha khayra nasirin lilislam, wa biha wa biamthaliha nasara Allahu ad-din wa hadama jumu'a al-mushrikin. ولقد كسبت بسبقها للإسلام والإيمان شرفا عظيما في الدنيا والآخرة، وإننا لا نأمل أن يعلق وسام هذا الشرف في أعناق المؤمنات. Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa ni mtu bora ambaye kwamba alinusuru Uislamu, na kupitia mwanamke mfano wa Bi Khadija, kupitia Bi Khadija na kupitia wanawake mfano wa Bi Khadija, nasara Allahu ad-din, Allah tabaraka wa taala alinusuru dini, wa hadama jumua al-mushrikin, na akayaangusha na kuyashinda mikusanyiko ya washirikina. Walaqad kasabat bisabqiha lilislami wal-iman sharafan adhiman fi dunya wal akhirah, kutokamana na Bi Khadija kukubali kwake Uislamu na kuwa kwake wa kwanza kwenda katika Uislamu, akapata Bi Khadija sharaf kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhirah.
Na sisi tutamani mwanamke wa Kiislamu aone hii sharaf ambayo kwamba aliipata Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, kisha na yeye mwanamke achukue amal, yani kwamba awe na malengo, awe na ndoto, na yeye kupata dhifra adhim kama vile hii dhifr ambayo kwamba aliipata na Aisha na Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Innahu sharafu as-sabq, mwanamke ataipata vipi? Bi Khadija nala sharafa as-sabq lidukhuli fi al-islam, alipata utukufu wa kuwa mbele kwenda kuingia katika Uislamu. Na wewe mwanamke wa leo yatakikana la budda upate sharafa as-sabqi lil'audati ila ad-din, upate utukufu wa kurejelea katika Uislamu na kurejelea katika dini, katika muda ambao kwamba wanawake wameelekea katika mambo ya laghun wa laha, wameelekea katika mujun, wameelekea katika mambo ambayo kwamba qadarat wal awrat, na mambo ambayo kwamba yani yusqitu Allah tabaraka wa taala. Wewe mwanamke wa Kiislamu leo kuwa wa mbele na kuwa mstari wa mbele kurudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kurudi katika tauhidi ya Allah, na kurudi katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, na kurudi katika hadi an-nabi alayhi salatu wassalam. Innahu sharafu as-sabqi lil'audati ila ad-din. Fa Khadija radhiyallahu ta'ala anha kasabat sharafa as-sabqi fi al-bad'i, wa nahnu nuridu minki an taksibi sharafa as-sabqi lil'audati. Bi Khadija alipata utukufu wa kuingia katika dini, kuwahi kuingia katika dini, na wewe tutataka upate utukufu wa kuwahi kurudi katika dini. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna al-islam bada'a ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lilghuraba. Hakika Uislamu umeanza, dini ya Kiislamu imekuja ikiwa ni ngeni, watu wakiwa hawaijui dini ya Kiislamu, wakawa wanamlaumu Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuwaletea dini kama vile hii, kwamba mkuja na dini mpya, huwa sabi taraka dini al-aba, huwa shair, huwa kahin, kullu man ikhtalaqa bidini al-islam yura annahu gharib. Alikuwa kila ambaye kwamba anaingia katika dini ya Kiislamu yuonekana kwamba ni mgeni, na Mtume asema wasayaudu ghariban kama badaa, kadhalika dini hii itarudi ikiwa ngeni kama vile ilivyoanza. Leo tizameni, ukipata mwanamke ambaye kwamba ni mutahajiba, mutasatira, muhtashima, mwanamke ambaye kwamba anajistiri, avaa hijab vizuri, afanya ibada vizuri, anashikamana na dini vizuri, utaona wanawake wengine wakimsema. Limadha? Limadha? Liajli ghurbati ad-din, kwa ajili ya ugeni wa dini. Imefikia leo yule ambaye kwamba anashikamana na dini anaonekana ni gharib, ni mtu mgeni. Atasema kila aina ya maneno, atatupiwa machafu, atatupiwa mabaya, atasema mbele za jamii. Yataka ati mwanamke anaonekana enda na kisasa, atembee akiwa kichwa kiko wazi, atembee akiwa ako nusu uchi, akiwa mwanamke halazimiane na dini, halazimiane na mafundisho ya Kiislamu. Mwanamke ambaye kwamba tatasabaq ma'a rijal, yeye yashindana na wanaume, takhtalit ma'a rijal, yeye kila mara ako saa zote na wanaume, na hii ndo anatetea huququl mar'a ama wanaita hurriya wenyewe, yaani uhuru wa mwanamke. Ati mwanamke akitembea uchi barabarani, huo ndo anakuwa huru, lakini akishikamana na dini aonekana kwamba ni ghariba. Ghariba, naam, hiya ghariba, ni mgeni mwanamke kama vile huyu, mwanamke ambaye kwamba tuhawil an tarjia ila ad-din wa an tatamassaka bi sunnati an-nabii nabii imam al-mursalin, ionekana ni ghariba. Ay wallah, hadha khair, na ana khairi katika ghurba yake, sababu Mtume alayhi salatu wassalam wasema inna al-islam badaa ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Hongera, shangwe na nderemo kwa wale ambao kwamba Wataonekana ni wageni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ugeni wa haki, ugeni wa kurudisha manhaju salaf, ugeni wa kurudisha nahju imamu al-awwalin wal-akhirin ar-rasul alayhi salam, ugeni wa kurudisha hadi nisaa salaf, mwongozo wa wanawake wema waliotangulia. Yule mwanamke ambaye kwamba ataonekana ghariba bihadhihi almathaba, hadha khair khairun wa khairun wa khair. Fakuni hafidhaka Allah nasiratan lihadha ad-din biltizamik wastijabatiki lillah wa rasulih. Ij'ali nasba aynayki umma almu'minina qudwatan وتحملي وحشة الطريق والغربة، فإن طريق الجنة محفوف بالمكاره وطريق النار محفوف بالشهوات. Ewe mwanamke wa Kiislamu, Allah kuhifadhi kuwa ni yule ambaye kwamba anayenusuru dini kwa kulazimiana na dini na kumjibia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillah walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Mjibieni Mtume alayhi salatu wassalam, mjibieni Allah na mumjibie Mtume alayhi salatu wassalam pale mnapokuiteni katika mambo ambayo kwamba nakupatieni uhai, bima yuhyikum. Ij'ali nasba aynayki umma almu'minina qudwatan, mweke mbele yako ummu almu'minin awe ndiyo kiegezo chako, awe ndiyo role model wako bi Khadija. Watahammali wahshata at-tariq, vumilia namna barabara ya an-nahju salaf na barabara ya ad-din wal istiqama inapokuwa inatisha, inapokuwa na tabu, isbiri, fanya subra, lazimiana na naji kama vile hii, lazimiana na naji kama vile hii, kuwa na subra. Tahammali wahshata at-tariq wal ghurba fa inna tariqa al-jannati mahfufun bil makarih, kwani barabara ya janna mahfufun bil makarih, imepambwa kutokamana na makarih. Wa tariqu an-nar mahfufun bishahawat, na barabara ya kwenda peponi imepambwa na mambo ya shahwa, mambo ambayo kwamba yanatamanisha. Hadhihi kanat awwalu imra'atin ama awwalu man aslam, mtu wa kwanza kusilimu, kanat imra'a. Al-unmudhaj athaniya, mfano wa pili, awwalu shahidatin fil islam, maana shahidi wa kwanza katika Uislamu. Awwalu shahidatin fil islam kanat imra'a, shahidi wa kwanza katika Uislamu alikuwa ni imraa, alikuwa ni mwanamke. Wa min ajibi qudrati llah an takuna awwala shahidatin fil islam imra'a, katika maajabu na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba shahidi wa kwanza alikuwa ni mwanamke. Liya'lama bidhalika almuslimat tiwal at-tarikh anna dawra almar'ati fi nasr ad-din adhim. Wanawake yatakikana waelewe ya kwamba doria ya mwanamke katika kunusuru dini ni doria kubwa sana. Mtu wa kwanza kusilimu alikuwa ni mwanamke. Shahidi wa kwanza kufa damu zake zimwagika kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini, kanat imraa. Elewa ya kwamba wanawake wana dauru kubwa sana fi nusrati din wa nusrati alislam. Fahiya awwalu man khafaqa qalbaha lid-din. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa kwanza moyo wake kufungamana na dini. Wa awwalu man rawa turbata al-ardi bidamiha nusratan lillahi rabbil alamin. Na yeye mwanamke huyu alikuwa ndiyo mtu wa kwanza, ama mwanamke alikuwa ndiyo mtu wa kwanza, mtu ambaye kwamba damu yake imeshuka katika ardhi kwa ajili ya kunusuru dini. Innaha Sumayyata umma Ammar ibn Yasir kanat sabi'ata sab'atan fil Islam. Huyu ni mwanamke wa Kiislamu albatala batulatan mujahidatan, mwanamke ambaye kwamba mujahida, Sumayyata ummu Ammar radiyallahu ta'ala anha. Huyu mwanamke Alipata madhila baada ya kusilimu katika wale watu waliosilimu wa mwanzo, akawa yuwateswa akiwa yeye pamoja na mwanawe Ammar ibn Yasir, akiwa pamoja na mumewe Yasir, walikuwa wakimwadhibu, wakimvisha dir'i ya hadid, wakimweka katika ramal, katika changalawe, katika mawe ambayo kwamba alikuwa na moto. Ni mwanamke. Walikuwa wakichimba shimo, wakimfikia ndani ya shimo, chabaki kichwa chake tu peke yake. Innaha mraa fasabarat, akafanya subra, wakabadat wajahadat liajli dinillah tabaraka wa taala. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwapita wakiwa wanaadhibiwa, akiwaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Mwanamke baada ya kushikamana na dini anaadhibiwa, na Mtume anamwambia afanye subra, kwani malipo yake yatakuwa ni janna, innaha aljanna. Mpaka mwanamke kama vile huyu akafikia kuuawa, japokuwa baadhi ya ambao kwamba alikuwa akiadhibiwa nao walifikia kutamka maneno ya ukafiri, lakini kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wakiwa wamekirihiwa wakatamka maneno kwa ajili ya kuwaridhisha wale ambao kwamba walikuwa wanawaadhibu, lakini huyu mwanamke akasimama akiwa ni mwenye subra, akasubiria adhabu ambao kwamba alikuwa akiadhibiwa mpaka wakamtoa roho yake na akafa akiwa awwalu shahidatin fil Islam. Fa aina al-akhawat min amthali Sumayyah fi asrina? Aina amthal Sumayyah fi asrina? Wako wapi wanawake mfano wa Sumayya katika zama zetu? Je, wewe waweza kuwa mfano wa mwanamke kama vile huyu? Tukwambie na wewe sabran fa inna maw'idaka aljanna. Sabran fa inna maw'idaka aljanna biidhnillah. Kwa ajili ya iltizami yako ewe mwanamke wa Kiislamu na kupambania haki na mujahada, uwe rafiqa wa Sumayya fi aljanna, awwal shahidatin fi alislam. Aina min talazum ta'ati Allah jalla wa ala wa ta'ati zawjiha wa walidayha. Wako wapi wanawake mfano wa Sumayya katika kulazimiana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika kulazimiana na taa ya familia zao na wame zao? Aina hum? Ewe mwanamke ambaye kwamba wasimama ala hududillah, abshiri sabran fa inna maw'idaki aljanna. Ewe mwanamke ambaye kwamba takalabat alayki wa takatharat alayki aljumuu, kila mmoja ataka wewe akuharibie, kila mmoja ataka wewe akupotezee dira lako, akupotezee mwelekeo wako, takwambia isbiri fa anti ala haqqin, subiri kwani wewe upo katika haki. Ilzam at-tariq walzam hadi ar-rasul alayhi salatu wassalam fi al-ibada, fi al-jihad, fi at-taqwa, fi ad-da'wati wat-ta'lim. Ibadallah, mifano ni mingi ambayo kwamba ikitaja ahwali za wanawake kama vile hawa. Kaifa kanat fi aljihad, wanawake vipi walikuwa katika kupambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa fi nashri ad-dini wad-da'wa, na katika kueneza dini na da'wa. Ayatuha al-ukht al-muslima, inna hadhihi al-mashahid al-jamila an-nayra fi tarikh al-mar'a al-muslima لتبعث في النفس الهمة والطموح وتقذف في القلب التطلع والشموخ. فالمرأة هي قوام المجتمع ونواة الأسرة، شأنها في كل الميادين الشريعة عظيم، الشريعة عظيم. فتأملي رعاك الله في صلواتك المجاهدة كيف أقنعي نفسك في العبادة، أوقعني أعداء الله واهزمي أعداء الله الذين يتربصون بك الدوائر. Ewe mwanamke, unaposoma mashahid kama vile hizi na tarehe zikitaja kaifa kanat nisaa salaf, waona kwamba tarehe zao zina nawiri na tarehe zao ni mshumaa ambao kwamba waangaza, kwani mwanamke ndiyo qiwamu almujtama, nguzo ya kusimama kwa mujtama, na ndiyo hatua ya kwanza kusimamisha umma. Lakini akiwa mwanamke atalazimiana na dini, atakuwa kama vile Bi Khadija, atakuwa kama vile Sumayya Ummu Ammar. Namadhij almar'a fi alibada, mifano ya wanawake katika upande wa ibada. Kaifa kanat nisaa as-salaf fi alibada. Amma fi alibada faqad kanat nisaa as-salaf wa ala ra'sihinna ummahat almu'minin kanat abidat zahidat qanitat ta'iat saimat qaimat, ومن بينهن أم المؤمنين زينب بنت جحش. Wanawake wa Kiislamu na wanawake wa salaf walikuwa upande wa ibada, walikuwa ni wengi wa ibada, walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa ni qanitat, wanafanya ibada, wakifanya taa, wakifunga, na walikuwa kadhalika qaimat, wakisimamia mafundisho ya dini. Wa min bainihinna, na miongoni mwao ummahatul mu'minin, wanawake waumini, wanawake ama kina mama, mama wa waumini, kama vile Zainab binti Jahsh ibn Ri'ab radiyallahu ta'ala anha, imra'atun sana'an, mwanamke ambaye kwamba alikuwa akitengeza vitu kwa mikono yake. Kanat ta'malu biyadiha wa tatasaddaq fi sabilillah, alikuwa mwanamke wafanya kazi kwa mikono yake, kisha mafao ambayo kwamba apata ayatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mwanamke wa Kiislamu jiulize, kuna mali yako ambayo kwamba yatumika kwa ajili ya Allah? Ama mali za wanawake wa leo zimebakia kununua mahijabu tuna mabuibui na kununua mikorogo, waliyadhu billah, mali za kushindia saluni peke yake, mali ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala hajulikani katika mali hiyo. Mwanamke ana mali, mali yake hajawahi hata siku moja kuitumia katika dini, na wanawake ndio wanaongoza kutumia mali ovyo. Mifano iko wapi? Chukueni mfano kwa Zainab binti Jahsh, kanat ta'mal biyadiha wa taksib al-mal wa tatasaddaq fi sabilillah, kama ilivyokuja katika Siyar A'lam an-Nubala. Kanat radiyallahu ta'ala anha salihatan sawahatan qawamatan barra wa yuqalu laha umm al-masakin. Alikuwa Zainab binti Jahsh akiitwa ni ummu al-masakin kwa vile alivyokuwa akijitolea kwa ajili ya ibada. Qalat fiha umm al-mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha ba'da mautiha, laqad dhahabat muta'abbidatan mafza'a al-yatama, mafza'u al-yatama wal aramil. Zainab binti Jahsh Yafaa mfano kwako wewe mwanamke wa Kiislamu. Alikuwa ni mwanamke mwingi wa kufanya ibada, alikuwa akiitwa Ummul Masakin, mama wa maskini. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha amsifia Zainab binti Jahsh radhiallahu ta'ala anha akisema baada ya kufa kwake, amekufa akiwa ni hamida, amekufa akiwa ni mutaabida, mwingi wa ibada, mafza'u liyatama, alikuwa ni kimbilio la mayatima wal aramil, na alikuwa ni kimbilio la wajane. Yatima alikuwa hawana pahali pa kwenda zaidi ya kwenda kwa Zainab binti Jahsh, wakwenda kwake kupata kheri. Yani maana kwamba hao wakipata, wakiwa na stress, huyu ako hana wazazi, huyu hana mume, wakimbia kwa Zainab binti Jahsh, aenda kumpatia muwasa, aenda kumsaidia radiyallahu ta'ala anha. Wa an Anas qala, tizama mfano mwingine wa Zainab binti Jahsh katika ibada. Qala wa an Anas qala dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa idha hablun mamdudun bayna as-sariyatayn faqala ma hadha al-habl qalu hablun li Zainab fa idha fatarat ta'allaqat faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la halluhu la halluhu liyusalli ahadukum nashata fa idha fatara falyaq'ud. Anas yaelezea kwamba Mtume alayhi salatu wassalam siku moja ingia msikitini kwake akaona kuna kamba zimfungwa baina ya nguzo mbili. Akauliza, hizi kamba ni za nani? Mbona kamba msikitini kwangu tena? Wakamwambia qalu hablun li Zainab, hizi ni kamba za Zainab radhiallahu ta'ala anha. Fa idha fatarat ta'allaqat, akichoka Zainab kusali akiwa yosimama, ajifinga hizi kamba, afunga hizi kamba huku na huku ili asianguke. Hirsi ya ibada. Qala fa idha fatarat ta'allaqat faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la hallu liyusalli ahadukum nashata, mmoja wenu wasali akiwa katika nashati yake, akiwa katika nguvu yake. Fa idha fatara falyaq'ud, akichoka na aketi basi. Waqalat Aisha radhiallahu ta'ala anha, Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha asema akimsifia Bi Khadija asema walam ara imra'atan qattun khayran fi dunya min Zainab wa atqa lillah wa asdaqu hadithan wa awsalu lirrahimi wa a'zamu sadaqatan wa ashaddu ibtidalan linafsiha fi al-'amal alladhi tatasaddaqu bihi wa taqarruban bihi ila Allah ta'ala ma 'ada suratan min hijja kanat fiha tusra minha al-fai'a. Katika maneno ambayo kwamba aliyamsifia Bi Khadija Ummul Mu'minin Zainab binti Jahsh. Ayatu al-ukht al-mu'mina, ewe mwanamke wa Kiislamu, ijtahidi ra'aki Allah, jitahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhi fi ta'ati Allah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wattakhidhi ummahat al-mu'minin laki qudwatan, najalia ummahat al-mu'minin kwako wawe ni qudwa. Waqra'i ahwalihin, soma hali zao fi kutub at-tarajum was-siyar wal-manaqib litarifi ma kunna alayhi min al-ibada والزهد في الدنيا. Soma uone kaifa kanat nisa as-salaf, hali yao katika ibada na zuhdi yao katika dunia kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wataqarrub ila Allah bit-ta'at, na namna ambayo kwamba wanawake walikuwa wakijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ta'at wa salih al-a'mal, na namna ambayo kwamba walikuwa wakifanya matendo mema. Wa iyyaki wal-iqtirar bima 'alayha nisa'u hadha az-zaman, ole wako, tahadhari ewe mwanamke wa Kiislamu na kughurika na yale walionayo wanawake wa zama hizi. Fa innal kathrata laysat dalilan 'ala al-haqq, kwani wingi wa upotevu wa wanawake wa leo na wingi wa upotevu wa watu si dalili ya kwamba wao wapo katika haki. Qala ta'ala wa qalilun min ibadi ash-shakur, Allah asema wachache katika waja wangu ambao kwamba wanatambua neema zangu na wakaregesha shukrani kwangu. Wa qala ta'ala an Nuh wama amana ma'ahu illa qalil, na wakumwamini Nuh alayhi salam illa watu ambao kwamba walikuwa wachache sana. Falidhalika ilzam at-tariq walzam hadiya an-nabi wama kana alayhi salafu al-umma Wa nisaa as-sahaba, nisaa as-salaf, lazimiana hadi ya Mtume, namna ambavyo kwamba walikuwa wanawake wa masahaba, na namna ambavyo kwamba walikuwa wanawake wema, namna ambavyo kwamba walikuwa katika ibada, namna ambavyo kwamba walikuwa katika taa, na namna ambavyo kwamba walikuwa katika mwenendo wao kwa ujumla, upande wa ibada, upande wa i'tiqad, upande wa muamala na upande wa khairati mbalimbali. Ibadallah, ayatuha al-akhawat, wanawake wa salaf kadhalik walikuwa ni wanawake ambao kwamba kanat imra'atan alima, alikuwa ni mwanamke mjuzi. Alimat, walikuwa ni wanawake ambao kwamba wana ilmu, hawakuwa wazembe. Nisaa salaf kanat alimat, walikuwa ni wajuzi. Walaqad kana lilmar'ati dawrun barizun fi hifdh alulum, walaqad kanat lilmar'a dawra bariza fi hifdh alulum wa talqiniha. Wanawake wa Kiislamu zamani walikuwa ni mfano mkubwa sana katika ilmu, na walikuwa na daur kubwa sana, roli kubwa sana katika kueneza ilmu wa talqiniha, na kuwafundisha watu ilmu. Atada al-Imam Abu Muslim al-Farahidi alayhi rahmatullah al-muhaddith qal, huyu mwanazuoni al-Imam Abu Muslim al-Farahidi al-Mubdil kataba ala 70 imra'a, alichukua ilmu kwa wanawake zaidi ya 70 kama ilivyokuja katika akhlaq al-ulama. Al-Imam al-Hafidh Ibn Asakir alayhi rahmatullah, amekwamba anapetewa laqab bi hafidh al-umma, kana lahu shuyukhahu wa asatidhatahu bid'un wa thamanuna min an-nisa, alikuwa na wanawake takriban 80 na kiasi, wote walikuwa ni wanawake walimu. Amefundishwa na wanawake wengi kiasi hiki. Na mbili, imamu mkubwa kama vile huyu. Walihadha sema mmoja katika salaf, ajizat an-nisa an talidna mithla Khalida, wanawake wa leo wameshindwa kuzaa mtoto mfano wa Khalid bin Walid, manake wameshindwa kulea watoto. Ulama wengi walilelewa na wanawake. Wanawake walivyokuwa wanaweza kulea malezi ya dini na malezi ya tauhid, lakini njoo wanawake wa leo wanaweza kulea nini? Ni kipi ambacho kwamba wanaweza kukifanya? Wa min namadhij an-nisaa al-alimat fi asr as-salaf Hafsa bint Sirin. Kadhalika miongoni mwa mifano ya wanawake wajuzi katika zama za salaf Hafsa binti Sirin radiyallahu ta'ala anha, Umm al-Hudhayl al-Faqihiyya al-Faqih al-Ansariyya, Umm Hudhayl al-Faqiha al-Ansariyya. Qala Hisham ibn Hassan qara'at Hafsa bint Sirin al-Quran wa hiya ibnatu 12 sana wa matat wa hiya ibnatu 90. Hafsa binti Sirin alihifadhi Qur'an akiwa na umri wa miaka 12. Wewe binti leo una miaka mingapi mpaka sasa hivi? Wewe mwanamke wa Kiislamu mpaka leo una miaka mingapi? Umehifadhi sura ngapi katika Qur'an? Unakuta mwanamke wa Kiislamu hata suratul Fatiha haifahamu. Aib. Wulida fil Islam, wulida fil Islam, tarabbat fil Islam, tara'ra'at fil Islam, lakinna la ta'rif hatta surat al-Fatiha. Ma hafidhat wala juz'u amma au juz'u tabarak, ma hafidhat. Ndio wanawake ambao kwamba tuko nao leo. Aina antunna min Hafsa binti Sirin? Hafidhat al-Quran wa hiya ibnat 12 sana, akiwa na miaka 12. Impokelewa kutoka kwa Hisham kadhalika ya kwamba Imam Ibn Sirin kana idha ashkala alayhi shay'un min al-Quran qala dhhabu fasalu Hafsa kayfa taqra. Alikuwa Imam Muhammad ibn Sirin akifikiwa na mushkila katika Qur'an ama akiona watu wametatizika katika Qur'an, awaambia nendeni mkamuulize Hafsa binti Sirin, hii aya yasoma vipi? Tukija kukuuliza wewe saa hii yasoma vipi suratu Al-A'la, utajibu nini? Aina anti min Hafsa binti Sirin? Ewe dada wa Kiislamu, una umri gani mpaka saa hii na una Qur'ani kiasi gani ambapo kwamba umehifadhi? Taban kama kuna masala utaandika katika karatasi biidhnillah, kisha yafikishwe biidhnillah taala. Falidhalika Imam bin Sirin alikuwa akiwatuma watu waende wakamuulize Hafsa juu ya Qur'an. Na kadhalika ilipokelewa sema qala ishtarat Hafsa jariyatan adhunnuha sindiya. Asema Imam al-Hisham, Hisham ibn Hassan asema ishtarat Hafsa jariya faqila laha kayfa ra'at mawlatik. Hafsa alinunua kijakazi. Yule kijakazi baada ya kukaa kwa Bibi Aisha, Bi Hafsa akaja kuuliza na watu, vipi wameona vipi bosi wako? Mpokezi anataja haya maneno kamili. Mwanamke alivyojibu asema innaha mraa saliha illa annaha adhnabat dhanban adhiman fahiya al-layla kulluhu tabki wa tusalli. Hafsa binti Sirin ni mwanamke ambaye kwamba mwema, lakini alifanya dhambi siku moja, basi siku nzima, usiku mzima anketi tu yalia, kwa sababu alikuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanamke wa Kiislamu umelia mara ngapi kwa ajili ya madhambi yako? Una madhambi mangapi umefanya? Kuna siku madhambi yako yashawahi kukuliza? Ukipata wanawake wale wanalia, utakuta wanalia kwa sababu ya imma kawacho ama kapokonywa kitu fulani, basi wanalia vitu vya ajabu ajabu tu. Huwezi kuta leo mwanamke wa Kiislamu yalia ati kwa khashyatillah, wote ulilia kwa sababu ya mambo ya dunia. Basi hadhihi almar'a Hafsa bakat tula layliha liajli dhanbi fa'alatha, alilia mwanamke kama vile kwa sababu tu ya dhambi ambayo kwamba ameifanya. Lidhalika hawa ndio wanawake ambao kwamba yafaa wawe umudhaj, wawe ni mifano katika maisha yetu. Ayatuha al-ukht al-karima, taamali hafidhaki llah kaifa jama'at hadhihi al-mar'a as-saliha baina jamal al-ilmi wal-ibada. Tizama vipi Hafsa amekusanya baina ya jamal al-ilm, uzuri wa ilmu, wa baina al-ibada, na baina ibada, ilmu na ibada. Kaifa jamaat baina al-ilmi wa baina al-ibada? Faqad nawwaraha Allah tabaraka wa ta'ala bil-Qur'an ilman wa amala. Allah subhanahu wa ta'ala amemnawirisha mwanamke kama vile huyu kwa ajili ya Qur'an, ilman, upande wa ilmu, wa amalan, na upande wa amali. Wa fi zamanina kathura al-ilmu wantashar wa malaa ash-sharit al-islami wal-kutab al-islami wal-makatib al-islamiyya arkan al-ulum wal-maktabat. Lakini wako wapi wale ambao kwamba wanasoma? Leo hii elimu imetawanika kila pahali, wewe waweza kupata ilmu kila muda utakao wewe, kitu chochote unachokitaka katika ilmu akipata time zozote. Lakini wako wapi wanawake wenye kusoma? Aina nisa alalimat almutaallimat, wako wapi? Na sisi tutaka tupate wanawake wajuzi. Mashekhe wengi sana, mashekhati wako wapi? Wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini wanawake wanaosoma ilmu wako wapi? Nenda katika marakiz za Kiislamu, tizama wanawake wanaosoma ni wangapi. Wanawake hawasomi leo.
Kuna baadhi ya masail si kila siku shekhe atakuwa yaulizwa. Tunataka tupate wanawake ambao kwamba na wao kadhalika watakuwa na ilmu, waweza wakafanyia mihadhara wanawake wenzao, waweza wakakaa wakadarasisha wanawake wenzao, wakawasomesha, wakawafundisha. Lakini aina hum, wako wapi? Wako wapi? Hakuna wanawake wanaosoma. Utapata mwanamke anaanza siku mbili siku tatu, akiolewa huyo yeye enda zake, atasoma mutawasit, mutawasit hajamaliza shaacha, atasoma thanawi hajamaliza shaacha. Tunataka wanawake wenye ilmu. Mwanamke akiwa na ilmu, al-ummu madrasa, in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mwanamke ni madrasa, ukimsomesha umefundisha taifa. Na mwanamke kadhalika, in jahilat, akiwa ni mjinga, ahlakat al-umma, ataangamiza umma, wa ahlakat al-buyuta, ataangamiza majumba, ahlakat al-aulada wan-nasla, ataangamiza watoto na vizazi. Almar'a anakuwa hai kwa ilmu. Tahidini wanawake wa Kiislamu, some, fanya juhud, fanya himma kuhakikisha kwamba tafuta ilmu, tafuta sulam yoyote. Na saa hii durus, alhamdulillah. Pengine wewe huwezi kwenda pahali pambali, huwezi kwenda katika marakiz, huweza kuketi tu na simu yako pia ukasoma. Ma anna alilma, kama alivyosema Sheikh Saleh Al-Uthaymeen, Sheikh Saleh Al-Usaymi, katika maratib za kutafuta ilmu, alqiraa ala shabakat al-ankabutiyya awhanu indahu min bait al-ankabut, lakini maa dhalika fi khair. Yule ambaye kwamba asikiza darsa tofauti na ambaye kwamba asikizi darsa. Kuna darsa kadhaa jiwekee utaratibu, wasikiza kila siku. Ukiwa wapika, fungua darsa ya fulani, sikiza. Fungua darsa ya Qur'an, fungua darsa ya usul thalatha, fungua darsa ya qawaid arba, fungua darsa ya fiqh matn Abi Shujaa, fungua darsa ya matn Ajrumia, vile vitabu al-Umm, fungua darsa ya Arbaun an-Nawawiyya, kaa sikiza. Huko kweli wakati zako tamato, lakini baadaye taqra, tasma, wasikize darsa. Mbona wakati wewe na simu yako ukisikiza nyimbo tu ukiwa fanya kazi zako? Tunasema mimi sijui Kiarabu bana, siwezi kusoma bana, tafanya nini? Mbona wakati ukasikiza nyimbo za Kihindi na ukiwa hujui hata Kihindi chenyewe? Mwingine akaketi hata akasikiza nyimbo za Kizungu, lakini hata shule hajaenda. Ujiulize wewe Kizungu unajulia wapi? Ha, Kihindi unajulia wapi wewe? Kaprikahani unajulia wapi? Madha samaa, mazoea ya kusikiza. Sasa toa mazoea haya ya radhila ya kusikiza nyimbo, ya kutizama vipindi, tamthilia, sijui kutizama vitu gani. Elekeza juhudi hiyo katika kusikiliza durus, kusikiliza ilmu, kusikiliza fawaid, kusikiliza khutba, mihadhara. Wallahi utapata ilmu ukiwa katika chumba chako, utapata ilmu ukiwa ndani ya nyumba yako. Wa illa takhsari, tapata khasara katika zama ambazo kwamba yakadu alfiqh haan yanadima, fiqh yakaribia kupotea kabisa katika safu za wanawake. Lidhalika wanawake wa Kiislamu, turegeeni katika ilmu, regeeni katika ilmu. Oneni kaifa kanat nisau salaf fil ilmi, vipi walikuwa wanawake wema katika upande wa kusoma ilmu. Hadhihi namadhij, hii mifano ukiweka mbele yako ewe mwanamke wa Kiislamu, utajipata kwamba ukuwa ni mwanamke ambaye kwamba wataka uongeze juhudi, ikiwa uelewa hasa dauru yako na nafasi yako katika umma, kwamba ukiwa wewe sawa basi umma utakuwa sawa. Satahya biki al-umam, kuwa mstari wa mbele mwanamke wa Kiislamu.
Mwanamke wa kisunna, mwanamke wa kisalaf, kulazimiana na hizi nahji ambazo kwamba walikuwa nazo salafu salih katika upande wa ibada, upande wa ilmu, upande wa juhudi, na upande wa sadara na umbele katika dini, upande wa libas. Athiri watu katika mavazi yako, athiri watu katika muamala wako, athiri watu katika maisha yako ya ujumla ambayo kwamba uko nayo. Na hivi ndivyo utapata saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndivyo kwamba utapata fauzi amama al-Malik ad-Dayyan, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillah tutaishia leo hapa katika muhadhara wetu. Natoa shukrani za dhati tena kwa mara ya pili kwa uongozi wa Masjid Nahar na Markaz Ummu Bilal. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi wabarik, na wabariki wanafunzi wa markaz na Waislamu na wote ambao kwamba wamehudhuria darsa kama vile hii. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wawe ni katika watu wa kheri, na awapatie afya na siha njema, na awapatie husnu al-khitam. Insha Allah, kama ikiwa kuna maswali tuomba tuyapokee biidhnillah, kisha tuweze.